Wewe mbwa.
Tafadhali mume wangu, naomba hela nikale. Wewe mbona unapata hela ya kulewa?
Don't touch my hands. It's my hand.
Kweli sijawahi kuona mwanaume kama huyu niliye naye, na sijui kwa nini Mungu amenipatia mwanaume kama huyu, mwanaume asiyejua thamani ya mwanamke, wala hathamini mimi mke wake, mpaka najuta kuwa naye mimi.
Hapana, usiseme hivyo wifi yangu. Unajua ndoa ndivyo zilivyo, zahitaji uvumilivu, bila hivyo huwezi kabisa. Lakini kinachoniumiza ni kwamba mume wako hashauriki wala haambiliki. Huwa najiuliza kwa nini asiache pombe.
Hilo ndo linaniumiza sana wifi yangu. Mimi naipenda sana ndoa yangu, nampenda mume wangu, lakini kwa hili naona kabisa nitashindwa. Bora nirudi kwetu, nisije nikafa na njaa.
Usijali wifi yangu, nitajaribu tena kuongea na kaka, na ikishindikana nitajua cha kufanya, maana naumia anavyokufanyia.
Unadhani nitafanyaje wifi? Kama mimi sikuondoka hapa, nitakufa na njaa.
Hizo ndoa ni jumba la mateso, yani bora kutoka tu, nimechoka na maumivu. Kila kukicha nilizwe na wewe, yani bora niwe mbali na wewe. Asa kila kukicha
Usijali wifi, niachie mimi, nitajua cha kufanya.
yani hata unijali. E Mola nione huruma, nateseka mimi, yokowe na ili teso. Oh.
Oh.
Asante bwana.
Hapa nilikuwa na wahi huko, washikaji wamenipigia nikanywe moja moto moja baridi. Niambie.
Yao yao.
Naam.
Mimi kama kaka yako, ndugu yangu wa damu,
Ndio. Sana.
tabia unayoifanya inanikera sana.
Tabia gani inayokukera wewe?
Kumtesa mke wako angali ni mjamzito na kunywa pombe kupita kiasi. Eh? Yao yao. Dunia leo mheshimu mwanamke anayekubali kukubebea ujauzito na kukubali kukuzalia wewe. Eh? Na umpatii chochote kile, haumjali kwa chochote kile yao yao. Hebu jifikirie mara mbili mbili. Nakusihi, acha pombe.
Yaani wewe babu, nikafikiri umetoka huko nyumbani kwako, unakuja hapo unakuja kuniambia vitu vya maana. Kumbe unakuja kuniambia vitu vya kijinga, si ndio? Baba, kumbe wewe mnafiki.
Yao yao, mimi ndio mnafiki.
Ndio.
Yao yao, ipo siku utakuja kuyakumbuka maneno nayokuambia.
Tena mzee, kuanzia leo nisije kukuona umekanyaga gwambala zako hapa nyumbani kwangu, umekuja kuniletea habari zako za ujinga ujinga huo. Tena na masikio yako kaa wepo. Kenge mwe kijana.
Naona pendo limechuja, ahadi zote zimekufa, yani hata unijali. Ni wewe na pombe, mimi na ngumi, kila kukicha. Sina wa kunifanya nisilie, acha nilie mimi. Acha kwa nini niumie mimi wakati chanzo ni wewe?
Kwanza nishakumbuka kuimba kwaya. Tumeuona mkono wake Bwana, heshima na utukufu ni vyake, na ukashushwa mbali Ukatushika mkono, ukatushika mkojo.
Nguo ni
Esi mkojo ni mkono esi. Maskini ya Mungu, umejikanya zako tu, umekaa unabumbwa kama vile mtoto ya shimo. Au mwenzangu umefiwa? Kama umefiwa Mr. Leo, kama umekeja angalau sina kinyongo na mtu. Wewe niambie tu, mimi nakupatia pesa, mnaenda kuzika huyo marehemu, inakuwa no problem.
Hapana mume wangu, nina njaa toka jana sijaweka chochote.
Ila unasemaje? Nimepigiwa, ngoja niongee na simu. Unanichanganya we kenge. We bosi Maganga, nipo kwenye kikao hapa. Si unaelewa tena mambo yetu. Poa. Ulisema ujaa. Majirani mje muone maajabu ya ng'ombe kunyonya nzagamba. Ujala. Maskini ya Mungu, tumbo kubwa. Eti nasema alijala. Hii kenge kweli. Let me touch the room. Piga bush. Mimi najiendea nyumbani.
Mbona unapata hela ya kulewa?
Don't touch my hands. It's my hand. My. Sasa sister yangu we. Mimi natoka hapa nimechoka, stress kibao. Lazima nikajimwa mafena moja moto moja baridi. Wewe, hebu nionyeshe nitakuzingua mbwa wewe. 1 2. Wewe una maisha. Achia mkojo. Yes, mkojo. Ish, unanikwepa. Unanikwepa wewe mbwa. Yaani Mr. Leo kama mimi sijawahi kukosa mtu. Na hivi hauli mwezi mzima wewe. Esi una njaa. Na wenye njaa wasemeje? Mbwa wewe. Tumeuona mkojo, esi mkojo. Matendo yake na kenge mwikijani hauli mwezi mzima.
Naona pendo limechuja, ahadi zote zimekufa, yani hata unijali. Ni wewe na pombe, mimi na ngumi, kila kukicha. Sina wa kunifanya nisilie, acha nilie mimi.